Tumesoma kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 28, amesema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na nani?
Wampendao.
Wale wampendao, katika kuwapatia yaliyo mema. Mtu kumpenda Mungu tukasema ni mtu kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kufanya sawasawa na Mungu anavyosema. Hiyo ndiyo maana ya tafsiri ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo Mungu hufanya mambo yote kwa wale wanaompenda, wale wanaosikia sauti yake na kufanya sawasawa na sauti yake katika kuwapatia yaliyo mema. Daudi anaandika kwenye Zaburi 37, Zaburi 37 mstari wa 4, anasema tafuta furaha katika Bwana naye atatimiza haja ya moyo wako. Anasema tafuta furaha katika nani? Bwana. Kuna sehemu mbili ambazo tunaziona hapo. Kuna sehemu ya kwanza ni sehemu ya mtu kutafuta furaha katika nani?
Katika Bwana.
Katika Bwana. Maana yake kufanya yale ambayo yanampa Mungu sifa na utukufu, kuyatimiza yale yaliyo mapenzi ya Mungu, ndiyo mimi kutafuta furaha yangu katika Bwana. Na hiyo ni sehemu ya mtu kufanya kwa Bwana. Ila sehemu ya Bwana kufanya kwa mtu, kwa yule anayemwonyesha upendo, anayetafuta furaha yake katika Bwana, Mungu anatimiza yale yaliyo mahitaji, matamanio ya moyo wake. Biblia inasema hata kabla tujaomba Mungu anajua yale tunayohitaji maishani mwetu. Kwenye Mathayo 6:33 tumesoma na tumeangalia, anazungumza habari ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yote, ili Mungu sasa afanyaje? Ayatimize yale mengine yote. Kwa lugha rahisi, moyo wa mtu unapokuwa umeyatanguliza na kuyapa kipaumbele yale yanayompa Mungu sifa na utukufu, yale yaliyo mapenzi ya Mungu ambao ndiyo furaha ya Mungu, yote yaliyoko ndani ya uhitaji wa kibinadamu Mungu anayafanya automatic. Yote ambayo yapo ndani ya uhitaji wa kibinadamu hayapo ndani ya uweza wangu mimi, hata nikifanya bidii kwa kiasi gani, hata nikijitoa, nikitumia jitihada za namna gani, nitahitaji tu mkono wa Mungu kuwezesha bidii yangu, kuwezesha kuhangaika kwangu na mipango yangu kufanikisha. Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 4 inasema tafuta furaha yako katika Bwana naye atafanya, atatimiza haja ya moyo wako. Mstari wa 5 anasema mkabidhi Bwana nini? Kazi zako, njia zako, naye atathibitisha njia zako, si ndio? Kwa hiyo ni lazima Mungu atangulie kwenye kila kitu, alafu yale yanayotuhusu sisi wanadamu katika uhitaji wa kibinadamu ndiyo Mungu ayafanya. Lakini kuna jambo moja nataka nishare na wewe jioni ya leo kwenye Mwanzo sura ya 39 mstari wa pili na watatu, anasemaje?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa pili na watatu nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana atamfanikisha mambo yote mkononi mwake.
Bwana alimfanikisha Yusufu mambo yote mikononi mwake, kwa sababu Yusufu alikuwa pamoja na nani?
Na Bwana.
Alikuwa na Bwana, alikuwa na Mungu. Na Bwana alifanikisha mambo yote mikononi mwa Yusufu, kwa sababu Yusufu moyo wake ulikuwa unampenda nani? Mungu. Na Yusufu alikuwa na sikio la kuisikia sauti ya Mungu na kufanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yusufu alitanguliza kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alizidisha na akafanikisha yote yaliyofanyika mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Paulo ameandikia Warumi pale nyuma, tumeangalia Warumi 8:28.
Kwamba nasi tunajua kwamba Mungu hufanya mambo yote kwa wale ambao wanampenda, si ndio? Katika kuwapatia yaliyo mema kwa wale wanaompenda. Sifa ya Yusufu, Yusufu alimpenda Mungu. Na kumpenda Mungu maana yake ni kufanya sawa sawa na Mungu anachokisema. Hiyo ndio tafsiri ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote yule anayefanya sawa sawa na kumtanguliza Mungu kwanza, kumtanguliza Mungu kwanza, Mungu anafanya yale ya kwake yanayobakia. Mungu alikuwa pamoja na Yusufu kokote alipoenda. Kwa lugha rahisi, kokote mtu mwenye Mungu anapoingia, atajikuta katika hali ya mauti na giza kwenye eneo la biashara. Kwa kuwa huyo mtu anampenda Mungu, anamsikia Mungu na kufanya sawasawa na Mungu, huyo mtu mwenye Mungu aliyeambatana na Mungu ndani yake atabadilisha ile hali ya kutokuwa na biashara kwenye ile eneo na kusababisha biashara ikatokea pale. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jioni ya leo. Tatizo sio kwamba ni eneo halina biashara. Tatizo sio kwamba ni eneo kavu, kwamba mahindi au mazao hayaoti hapo. Tatizo sio hilo. Tatizo ni mtu anayeingia pale kufanya kile anachokifanya.